Milioni 310 zimetumwa kwenye shule 707 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya za sekondari za wavulana za kanda, shule mpya za sekondari za kata, shule mpya za sekondari za amali, upanuzi wa shule kwa ajili ya kupokea wanafunzi wa kidato cha tano na umaliziaji miundombinu ya shule za wasichana za mikoa. Utumaji wa fedha za ujenzi wa miundombinu kwenye mamlaka zile za mitaa bado unaendelea. Nitumie kikao hiki kuwaomba kila mshiriki aliyehudhuria mafunzo haya na halmashauri zote nchini kuhakikisha kuwa usimamizi wa shughuli za ujenzi unafanyika kwa weledi na kuwa madhubuti ili kuhakikisha ujenzi unakamilika kwa wakati na kuzingatia thamani ya fedha iliyotumwa. Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na mamlaka nyingine ilitoa miongozo mbalimbali inayotumika katika utekelezaji wa ujenzi wa miundombinu ya shule ili kuhakikisha kuwa miundombinu inayojengwa inakidhi viwango vya ubora vilivyowekwa. Pamoja na mafanikio yaliyopatikana katika ujenzi wa mwaka 2022/23, ilibainika uwepo wa changamoto za usimamizi zinazotokana na tofauti ya uelewa miongoni mwa wasimamizi wakiwemo wakuu wa shule, na hili pia tunaelekezwa sasa kwenda kulisimamia na kuhakikisha changamoto zinazojitokeza unazitatua. Shule ni mkuu wa shule. Shule ni mkuu wa shule. The way unavyoiona shule yako ilivyo pale ni wewe mkuu wa shule. Unategemea pamoja na mambo mengine muhimu uwepo wa miundombinu bora ya kufundishia na kujifunzia. Serikali inatambua uwepo wa changamoto ya msongamano wa wanafunzi darasani iliyosababishwa na mafanikio ya uandikishaji wa wanafunzi darasani. Wanafunzi wamekuwa wengi, msongamano umeongezeka kutokana na mafanikio ya utekelezaji wa sera ya elimu bila malipo. Hilo linatambulika na hakuna shule itaniambia imetosheleza. Ni chache sana ambazo zimetosheleza. Zipo ambazo kweli mpaka vyumba vinabaki, lakini sehemu kubwa kuna msongamano mkubwa. Mnatakiwa sasa kuhakikisha mnaweka mfumo na mikakati ya kuwalinda watoto dhidi ya unyanyasaji na ukatili wa aina yoyote wawapo shuleni na hata nje ya shule. Wekeni utaratibu wa kuwa na vilabu vya wanafunzi na kuwajengea uwezo wa wanafunzi kujitambua, kujieleza, kujiamini ili waweze kuwa na ujasiri wa kueleza mara wanapopitia katika changamoto mbalimbali za ukatili. Aidha, shirikisheni jamii na kuweka utaratibu wa kubaini na kushughulikia masuala ya ukatili, unyanyasaji na malalamiko yanayojitokeza ikiwemo kuyafikisha katika mamlaka husika na yale yaliyo juu ya uwezo, hasa kuyafikisha kwenye mamlaka zinazohusika ambayo yako nje na juu ya uwezo wa shule. Ulinzi na usalama wa mtoto uwe kipaumbele chetu kwa pamoja.
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na mamlaka nyingine zilitoa miongozo mbalimbali inayotumika katika utekelezaji wa ujenzi wa miundombinu ya shule hizi ili kuhakikisha miundombinu inayojengwa inakidhi viwango vya ubora vilivyokubalika na kupata thamani ya fedha kulingana na utekelezaji wa mradi, value for money. Na kwa sababu wizara yako ndio wizara inayotuongoza kwa sera na mipango yote ya kielimu, tunatarajia kwamba uwepo wako katika ufunguzi huu utatusaidia kuweza kutoa maelekezo sahihi kwa wadau hao ili waende kufanya kazi kama ilivyokusudiwa bila kumwangusha Mheshimiwa Rais ambaye anafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha anapata pesa za kuja kurekebisha na kuboresha sekta ya elimu.
Leo hii tuko hapa Morogoro ikiwa ni kituo kimoja kati ya vile sita ambavyo vinatekeleza mafunzo haya. Lengo ilikuwa ni kufikia mikoa yote 26 pamoja na kufikia halmashauri zote 184 na shule ambazo zimepokea fedha kwa ajili ya ujenzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaenda kufanya kwa awamu. Awamu ya kwanza au mzunguko wa kwanza, mafunzo haya yamefanyika katika vituo vitatu ambapo sasa hivi tunaenda kuendelea na mafunzo. Kituo cha kwanza kiko mkoani Mtwara ambako wao pia wanaendelea na mafunzo. Kituo cha pili ni hapa Morogoro na kituo cha tatu ni Mwanza. Leo hii tunakupa nafasi ya kufungua mafunzo haya hapa Morogoro ikiwa ni uwakilishi wa vituo vyote sita ambavyo utaenda kuwakilisha.